Kwa matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
E bwana, baada ya hayo mapicha picha ya Miss Tanzania wa 2006 Wema Sepetu pamoja na chibaba wake, roho yake, mumewe na vitu vyote ama majina yote ambayo mwenyewe hupendelea kumuita chibaba, video zao ambazo zinaonekana kama wanafunga ndoa fulani hivi kusambaa na kutengeneza headline kwenye mitandao ya kijamii. Basi tashtiti na taflani zimekuwa mengi sana mpaka hata Juma Lokole chefuchefu huyo amebidi kutia neno kwenye hiki ambacho kinaendelea kwa Miss Tanzania 2006 Wema Isaac Sepetu. Ameshindwa kuvumilia kuyaona haya madrama drama ya Whozu na Wema, na hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram amelitia neno akijaribu kulifungukia hili ambalo linaendelea kwa Wema Sepetu. Ameandika akisema, mjue wataoana kweli hawa, inabidi tuwazuie faster. Ameandika hivyo Juma Lokole kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu akaambatanisha na emoji za kucheka kwa wingi sana, akiwa anajaribu kutia neno kwenye kile ambacho anaona kinaendelea kwa Wema Sepetu na Whozu. Of course wengi tulishtuka tulipoona mauzauza ya ndoa, tukaamini huenda imefungwa ndoa ya siri kama tu alivyofanya Zari, lakini Juma hapa anatutonya kwamba sio ndoa bali ni drama drama. Lakini wengi hawajapenda hiki mambo ya kukisi na nini, wakidai mwezi mtukufu huu wote ndo kwanza upo ukingoni, alafu watu wanaanza madrama yao. Wamemsuza sana Wema Sepetu, nazisoma komenti zao, lakini pia wewe unayo pia fursa ya kuniambia chochote kwenye comment section, nitapita kukisikia. Kuna shabiki hapa amesema, aibu naona mimi jamani, mwezi wa toba huu na watu wanafanya uzinifu. Kuna mwingine amesema, sema nachompendeaga Wema anaweza akakufanyia futui hadi ikawa kama tamthilia ya Kikolea. Lakini pia kuna mwingine amesema, hiyo mibusu sasa wakati tuko mwezi Ramadhani. Kuna mwingine amesema, hakuna kitu ni kimeniuma kama Wema kutembea na bwana wa Tunda. Huyo anaumia kumuona Wema Sepetu anatoka na Whozu ambaye ni bwana wa Tunda. Watu bado kumbe wanaipenda kapu ya Tunda na Whozu. Kuna mwingine pia amesema, siku zinaenda kasi sana, mara mwezi mtukufu umeisha jamani. Huyo anasema hivyo. Lakini kuna mwingine anasema, dini ya Kiislamu siku hizi imekuwa mtihani, yaani Ramadhani watu wanafunga ndoa ila hawajafunga ndoa ila kulambalambana na kuposti mwezi mtukufu. Mungu awasamee na atusamee tunatenda tusiyoyajua. Lakini kuna mwingine Juma, hapana, kwa nini wazuie sasa? Unasema sema anakuja na greda. Kuna mwingine anasema acheni wivu kaka Whozu, oa wala usiwasikilize mambo ya watu, wewe fanya unachotaka bwana. Na mwingine anasema hii inaitwa kumvuta mama mtoto wake kama Rayvanny. Yes, hicho ndicho alichokisema. Anyway, comment ni nyingi sana, sidhani kama nitaweza kuendelea, naomba niishie hapo. Tafadhali endelea kuchagua Magic World TV, subscribe hapa, like, comment tafadhali, na kuomba pia ushare, tukaribishe wengine wengi, tuendelee kukua pamoja na kuifanya familia ya Magic World TV kuwa kubwa sana. Kwa sasa tu nikwambie sina la ziada zaidi, nikutakie siku njema na inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kwenye mambo yako yote unayoyafanya. Nawapenda na asanteni kwa sapoti yenu. Kwaherini.